Kwa taarifa tu nilivyoona kwenye mtandao, nikataka nimuulize shemeji yangu, yale ambayo yaliongelewa, yale mabaya yake yote ni kweli yuko hivyo au ni vipi? Lakini nataka nimuulize, ni kweli kwamba alikuwa anamtumia Juma Lokole kumwattack Diva?
Nimesemwa sana. Sawa. Nisio muongo. Nimeona zile kashfa zote ambazo zinanihusu. Na mbaya zaidi aliziongea mwandani wangu. Sawa. Nimeona.
Okay.
Mtu hawezi kujisafisha mwenyewe. Wanaonijua kwa dhati wanajua ukweli wangu mimi ukoje.
Okay.
Hiyo tuiachie hapo. Juma Lokole ni rafiki yangu for almost 10 years.
10 years.
10 years.
Okay.
Namfahamu zaidi ya miaka 10. Sawa? Lakini urafiki wangu mimi na Juma siwezi kufungulia pazia kaingia ndani ya ndoa yangu.
Okay.
That's very impossible.
Okay.
Very impossible. As a man siwezi ruhusu hicho kitu. Inawezekana lilizungumzwa hivyo, but reality check, that's not true.
Lakini ilikuwa inaonekana kama Juma Lokole anakutetea sana na alikuwa anatoa mpaka taarifa zenu nyingine karibu za ndani ambazo mtu mwingine labda alikuwa anajiuliza Juma anaweza kuzipata vipi. Na zote alikuwa anazitumia katika kumwattack Diva na sio kumtetea Diva, alikuwa anakutetea wewe.
Alikuwa upande wa ustadhi.
Yeah. Na wakati watu walitegemea kwamba walitegemea Juma amtetee Diva kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi, ni mtu ambaye amekuwa anafanya naye vipindi na vitu kama
Juma narudia.
Okay.
hivyo.
Nimesema Juma ni mwanangu sana. Ni kijana wangu sana.
10 years.
Nishafanya naye vitu vingi mno, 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 mno. Siwezi kumsemea kwa nini aliamua kufanya hivyo, lakini as a friend naamini mwanaume aliamua kuni back up. Nafikiri hivyo. Zaidi ya hapo sina taarifa zote. Katika hili hakuna nilimfungulia mdomo yoyote nikamshirikisha siri ya chumbani kwangu.
Okay.
Ilibaki kuwa la kwangu mwenyewe. Ila walimwengu walilichukua kwa sababu mke wangu alilizungumza. Lakini mimi binafsi yangu, hata marafiki zangu wale wa karibu ambao niko nao masaa 24, issue yangu ya ndoa mpaka niwafikishie, labda liwe limenishinda sana. Lakini kinyume na hapo hamna ambaye anaweza kujua lolote kwenye ndoa yangu.
Huwa una handle vipi situation kama hizi zinavyotokea? Kwa sababu mara nyingi situation kama hizi zinavyotokea kati yako wewe pamoja na mkeo au mwandani wako kama ambavyo unasema, mara nyingi karibu dunia nzima inajua kwa sababu inaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii na mnaanza mpaka kutoleana vitu vya ndani ambavyo labda pengine sisi watu wa nje hatukutakiwa kuvijua. Wewe kama mwanaume huwa una viendo vipi pale ambapo inatokea situation kama hiyo, unaona vitu vyenu vya ndani vinaenda mpaka mtandaoni na vinakuwa vinazungumzwa mtandaoni?
Mwanamke haogi, mwanamke anaogeshwa. Ukimuogesha umehendo. Mwanamke acheki, mwanamke anachekeshwa.
Nimekwambia leo.
Ukimchekesha umehendo. Mwanamke halali, mwanamke analazwa. Ukimlaza umehendo.
We.
Okay.